Tujifunze siku ya leo, na kwa Roho Mtakatifu tukaone kazi zako kwetu, ukihudumia roho zetu na nafsi zetu. Pasipo wewe sisi hatupo, palipo wewe sisi tupo. Katika jina la Yesu, ukilithibitisha neno lako kwa ishara na kwa nguvu, katika jina la Yesu, amen. Unaweza kuketi. Lelando sepelata ya bandede yemande vindezi atome bara basakata ye andare mando se antara bande la kera kera bande ye la disula disime la kieverado se kata ye banda de jakatari karatoye leparamando seketi atayama derahata derahata taseketi landaramando sebe levashatarabato varese lekarabasaketa landarebatese. Ninaiona hii ni siku njema, ni siku njema ambayo Bwana ameipanga na utabakia kama hivyo.
Hallelujah. Amen.
Leo ni siku fulani ambayo ni simple sana, lakini katika siku hii simple sana Mungu hatakuacha hivyo hivyo.
Amen. Amen.
Leo ni siku fulani hivi ambayo walioteka ulimwengu ndio tumekamata siku ya leo. Ni siku ambayo lazima kisichofosika tukiforce kwa jina la Yesu, kisichokuwa lazima kiwe kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Ninatamka baraka kwa damu ya Yesu. Nafungulia madirisha ya mbinguni na ukakubaliwe kwa jina la Yesu. Pokea kukubaliwa mara elfu in Jesus name.
Amen.
Nitakwenda kusoma katika kitabu kile cha Isaya. Ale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 . Desekatarabatasa. Katika kitabu cha Isaya, Isaya sura ile ya 60 mstari ule wa kwanza. Biblia inaongea maneno machache sana. Inasema hivi, ondoka. Ondoka. Aliposema ondoka, alizungumza kwa asiyeondoka. Hebu elewa. Aliposema ondoka, maana yake alizungumza kwa asiyeondoka. Alizungumza kwa mtu ambaye yupo tu, kila siku yupo tu. Kadri siku zinavyozidi kusonga mbele, ndivyo mambo yako yanabadilika. Uko tu. Alizungumza na watu wa namna hii akisema ondoka. Tafsiri yake tunatoka kwenye kuganda, tunaingia kwenye kuactivate. Tunatoka kwenye kutuama, tunaingia kwenye kuactivate. Tunatoka palipokuwa pasipokuwa, tunaingia palipokuwa penye kuwa. Akasema ondoka. Aliposema ondoka, alizungumza kwa mtu ambaye kila siku yuko pale pale, lakini neno linasema ondoka.
Amen.
Ninakung'oa ulipo kwa jina la Yesu.
Amen.
Ondoka kwenye baraka zako. Haijalishi kuna roho gani za kwenu, haijalishi kuna mizimu gani, haijalishi kuna madhabahu gani, lakini kwa mamlaka ya kinabii ninakung'oa hapo ulipo kwa jina la Yesu. Ninakuondosha. Go, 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 go kwa jina la Yesu.
Amen.
Mtazame jirani yako, mwambie nenda.
Nenda.
Akasema ondoka. Na aliposema ondoka, akusema ondoka zimika. Akasema ondoka mwangaza. Kumbe tunapoondokea huko tunakutana na mwangaza. Endelea. Aliposema ondoka, akusema ondoka na usimike. Akasema ondoka Uangaze. Manake wakati wa kumove ni wakati wa kuangaza. Naingiza mwangaza ndani ya maisha yako, naingiza mwangaza ndani ya uzao wako, mwangaza ndani ya uchumi wako.
Amen.
Ninakuingiza kwenye kuangaza. Utaangaza usiku, utaangaza mchana, wakati wa jua kali wewe utaangaza kwenye kivuli, wakati wa dhiki, wakati wa fedhea wewe utaangaza kwenye matendo ya Bwana. Nasema angaza kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu simama kwa miguu yako, rapa yakaya, sema ninaangaza, ninaangaza. Leka rapa zakata, tuunganishe na upako wa kuangaza. Leka rapa saka, leka teripa, leka teraka yakatayama.
Ninaangaza kwenye uchumi wangu, ninaangaza kwa jina la Yesu, ninaangaza kwa jina la Yesu, ninaangaza kwenye kazi yangu, ninaangaza kwenye huduma yangu, ninaangaza kwa jina la Yesu Kristo, ninaangaza, ninaangaza, ninaangaza kiuchumi, ninaangaza, ninaangaza, ninaangaza kiafya, ninaangaza kwa damu ya Yesu, ninaangaza kwa jina la Yesu, ninaangaza, ninaangaza, ninaangaza kwenye kila eneo la maisha yangu, ninaangaza kwa jina la Yesu Kristo, ninaangaza katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaangaza.
Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, ninaangaza. Wawe wanataka, wawe hawataki, ninaangaza.
Wewe hawataki,
Haijalishi mbele yangu kuna vizuizi gani, kuna vikwazo gani, ninaangaza kwa jina la Yesu.
haijalishi
Ninakataa kuzimika na yoyote yule anayenizima na mzima yeye azimike.
zima yeye, azimike,
Ruka juu, sema azimike kwa jina la Yesu.
azimike kwa jina la Yesu.
Unaweza kuketi. Akasema ondoka uangaze. Sababu ya kuangaza, kwa kuwa nuru ya Bwana. Endelea. Akusema tuangaze kwa kuwa giza la Bwana. Asema ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Kumbe kuna kilichotujia pasipo sisi kufahamu. Sio tuingoje nuru ije, nuru yako imekuja. Tafsiri ya ime tayari ipo kwenye perfect tense, tayari imeshakuwa. Akasema kwa kuwa nuru yako imekuja. Sio uombe ije, imekuja. Sio ufunge ije, imekuja. Na amuru nuru yako iliyokuja ijidhihirishe sasa kwa jina la Yesu. Kama hujaiona kwenye matokeo, utaiona matokeo yake kuanzia leo. Ninasema nuru yako ije kwa jina la Yesu. Nuru ya uchumi, nuru ya baraka, nuru ya amani, nuru ya furaha, nuru ya afya, nuru ya utulivu wa akili. Nasema nuru yako ije kwa jina la Yesu. Aje mtu mmoja mbele, mmoja tu aje mbele. Zima taa. Kumekuwaje? Kumekuwaje? Nuru ipo. Unapoona maisha yako yamejaa kwenye kutokuwa na yamejaa kwenye hali ya kutoona kile unachokihitaji, kuna nuru ambayo imefichwa. Watoto wa Mungu wengi rohoni wako hivi, wamekuwa switched off, wamezimwa. Unaelewa? Nuru ikiwaka na wewe umewaka. Nuru ikiwaka unaangaza, unaonekana, hutafuti kibali. Wakisema huna kibali, maana yake huna nuru.
Unaelewa? Nuru inapoondoka unakaribisha giza la kila namna. Nuru inapoondoka inakaribisha hofu, woga, wasiwasi, mashaka. Nuru inapoondoka inasababisha kutokujiamini hata hapo ulipokuwa. Nuru inapoondoka huna uhakika na kesho yako. Nuru inapoondoka huelewi yajayo yatakuwa ni yapi, unakuwa kuwa tu, unaishi tu kama desturi, huna amani hata na kuishi kwako. Nuru inapoondoka unaweza ukatamani hata kufa. Nuru inapoondoka inakaribisha mengi ya giza, na ndio maana Mungu akaileta nuru ili lisiwepo giza. Ukisoma Yohana 1 mstari ule wa 5 inasema hivi, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Amen. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Nuru ikikaa kwenye uchumi, maana yake uchumi umeuweza. Giza halikuwezi kwenye uchumi. Nuru inapokaa kwenye maono yako, maono yako umeyaweza na kuambukiza upako wa nuru kwa jina la Yesu. Nasema utakapotoka hapa, nuru ya Bwana ikawake juu yako, hata usioelewa akakuelewa kwa jina la Yesu. Mtazame jirani yako, mwambie una nuru. Mwambie una nuru.
Una nuru.
Mwambie una nuru.
Una nuru.
Nataka niachie upako wa watu wenye nuru. Pita mbele kama unataka nuru. Pita mbele chap chap, pita mbele chap chap. Pita mbele chap chap. Niachilie upako kwa ajili ya nuru. Niachilie upako kwa ajili ya nuru. Naachilie upako kwa ajili ya nuru juu yenu. Maisha yenu hayatakosa nuru. Neno linasema nayo nuru yang'aa gizani. Utang'aa gizani wewe, utang'aa nuruni wewe. Hata uingiapo katikati ya majaribu, hata uingiapo katikati ya mabaya, hata upitapo kwenye mazito namna gani, nasema utang'aa kwa jina la Yesu. Utafufuliwa, utakuwa mfano wa dhahabu. Mabaya yatakung'arisha, na yatakung'arisha, matatizo yatakung'arisha, yaliyo ya hofu yakija kwako badala ya kukuumiza, watashangaa unashaini. Nasema pokea kushaini, kushaini, kushaini. Hata katikati ya watu wanaofanya vita na wewe, watashangaa ukiona unang'aa, watashangaa ukiona unanenepa, watashangaa ukiona mambo yako yanapangika, watashangaa ukiona una pesa, watashangaa kuona una amani. Wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hakuna kitu cha kuwakwaza. Ninakuombea leo, chochote kinachokukwaza ninakiweka chini ya miguu yako, ukakitawale iko kwa jina la Yesu. Ukang'ae, ukang'ae, ukang'ae kwenye fedha, fedha zikakutafute, zikakutafute uko wapi? Ukang'ae kwenye miujiza, miujiza ikakubishie hodi. Ukang'ae kwenye kibali, hata ukijificha kibali kikakutambulishe. Na ninakufichua leo kwenye baraka zako kwa jina la Yesu, na watakaosimama kushindana na wewe ninawarudisha nyuma. Luka juu, sema warudishe kwa jina la Yesu. Sema warudishe kwa jina la Yesu. Warudishe kwa jina la Yesu. Warudishe mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Shout amen. Mkumbatie jirani yako, mkumbatie jirani yako, mwambie pokea nuru, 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 pokea nuru. Rekate rekataya ekarabazekete. Mwambie pokea nuru, pokea nuru. Akuelewi, piga mguu wake huyo. Hakuelewi vizuri, mwambie pokea nuru, pokea nuru, pokea nuru, pokea nuru. Nenda ukakaa. Redesi. Hebu tuseme maneno haya. Nayo nuru, siya kusikia. Sema nayo nuru Hebu jitaje. Naye Efraimu ang'aa gizani. Bado hujanielewa. Nayo nuru yang'aa gizani. Jitaje jina lako. Nawe Efraimu, jitaje jina lako. Nawe Efraimu wang'aa gizani. Jitaje jina lako. Nawe Efraimu wang'aa gizani. Nawe Efraimu wang'aa kwenye mabaya. Nawe Efraimu wang'aa kwenye fedhea. Nawe Efraimu wang'aa gerezani. Nawe Efraimu wang'aa, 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 wang'aa. Paza sauti, shout amen. Watu wa Mungu, sisi hatung'ai nuruni. Mtazame jirani akumwambia sisi hatung'ai nuruni. Kwa sababu gani unajua sisi hatung'ai nuruni? Kwa sababu sisi ni nuru.
Yes.
So hatung'ai nuruni, sisi ni nuru. Sisi tunang'aaga gizani. Kila mwana wa Mungu anang'aaga gizani. Alafu sikia, watu wote wakuu wanang'aaga gizani.
Amen.
Alafu sikia kitu hiki, hakuna ukuu wa kupeana. Kila ukuu ni ukuu wa kustruggle. Sasa wale wakuu wote wanaitwa wazee wa kustruggle roho. Wale wote wanang'aaga gizani. Sisi tukiwepo gizani ndio sehemu yetu ya kung'aa, ndio sehemu yetu ya kutoa show. Na ndio maana Biblia inasema hivi, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha. Aliposema nami nitakuonyesha, sema hivi, I will show. Maanake Mungu akija aleti kingine, anakuja na show. Ayayayayaya. Nasema show za Bwana zikawe juu yako kwa jina la Yesu. Show za Bwana zikawe juu yako kwa damu ya Yesu. Mungu akija haji na story. Mungu akija anakuja na show. Akisema nami nitakuonyesha. Hey, anakuja kutushow na kutuma, nenda ukawa show kwa jina la Yesu. Nenda ukawaonyeshe ya kwamba unamwabudu Mungu aliye hai. Nenda ukaonyeshe ya kwamba Mungu wako yupo kaburini. Nenda ukaonyeshe ya kwamba wewe ni moto ulao. Tuaseme nite nami nitakuitikia. Hey, nitakuonyesha. Tukishaitikiwa tunaingizwa kwenye ratiba ya kuonyeshwa. Maanake ni wakati wa Mungu kushow. Na wakati wa kushuhudia hiyo show, mtazame jirani yako mwambie, unajua show ya Mungu wewe? Kuna mazingira unapita unasema, Bwana, show yako nimeipenda. Show yako nimeielewa. Ilikuwa ni sehemu ya kuaibika, lakini show yako nimeielewa, nimeinuka na utukufu. Ilikuwa ni sehemu ya kilio, lakini show yako nimeielewa, nimeamka na furaha. Ilikuwa ni sehemu ya sijui nitafanyaje, lakini show, naachilia show za Bwana kwa jina la Yesu. Hivi unadhani Danieli kwenye tundu la simba alikuwa anafanya nini? Alikaa tu kushuhudia show kati ya simba na simba wa kabila la Yuda. Hivi naongea.
Amen.
Danieli kwenye tundu la simba alikuwa anafanya nini? Alikuwa anashuhudia show kati ya simba wa kawaida na simba wa kabila la Yuda. Mfalme, Biblia inasema usiku mzima alikosa usingizi. Nasema watu wakakosa usingizi kwa ajili yako. Kama vile mfalme alivyokosa usingizi, watu wakakosa usingizi kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Biblia inasema asubuhi akaenda. Alipoenda, Biblia inasema akaita Danieli, likaitikia lijitu, likaitikia likiwa liko hai, likaitikia, likaitikia, likitoka.
Likitoka kwenye masimba yenye njaa kali, likaitikia. Watu wa Mungu, sisi Mungu wetu anajulikanaga kwenye vitisho. Yaani kwenye mazingira ya kuhatarisha uhai, kwenye mazingira ya kuhatarisha mambo yetu yote, kwenye mazingira ya kuhatarisha kila kitu chetu, Mungu wetu huko ndipo anapojulikana. Mungu wetu hajulikanagi kwenye amani, anajulikana kwenye tufani, kwenye dhoruba kali, kwenye hali mbaya. Huko ndipo Mungu wetu anasimama kuonekana.
Oh, amen.
Muda mwingine unaposimama kuanguka, unasema Bwana umenitoa, sasa najiona nipo chini.
Yes.
Sio kama uko chini. Sometime unapoangukia huko ndipo Mungu pumzikia. Mtazame jirani yako, mwambie huko unapoangukia ndipo Mungu pumzikia.
Huko unapoangukia ndipo Mungu pumzikia.
Usiogope, tunang'aa gizani.
Usiogope.
Tunang'aa gizani. Ulikuwa unategemeaga uone ukuu wa Mungu kwenye amani, pole. Kwenye amani utaona ukuu wa Mungu kwa sababu Mungu ni amani. Ila kuna show utamisi. Kuna aina ya vitu utamisi kuona. Sisi Mungu wetu tunamshuhudiaga kwenye hatari, kwenye mabaya. Tunamshuhudiaga utumwani.
Yes.
Tulipokuwa Israeli, tulikuwa watoto wa baba Yakobo. Ndugu zetu wakatuuza, tukaelekea tusipojua tunaelekea wapi. Hatukuwa na yoyote tunayetegemea, lakini kuna yule Mungu wa baba yetu ambaye alikuwa juu yetu. Biblia inasema Yusufu alipofika kwa Potifa kutoka utumwani, akawa mkuu wa ile nyumba.
Jesus.
Yaani kutoka utumwani mpaka kuwa mkuu wa nyumba. Alafu kwa ule muda nyumba nzima ilibarikiwa kwa ajili ya yule mtu mmoja. Nasema naye familia yako itabarikiwa kwa sababu wewe upo kwa jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema Yusufu akatolewa gerezani, akapelekwa gerezani. Alitoka kwenye utumwa akaanza kuonja raha. Mtazame jirani yako, mwambie ulishawahi kuonja raha.
Ulishawahi kuonja raha?
Jamani, namshukuru Mungu amenitendea hili na lile. Afu unakaa kidogo unaanza kuona hii majaribu haya. Unakaa kidogo unaanza kuona magumu haya. Yaani kama Mungu alikuonjesha kidogo, hebu kidogo kidogo, ewe uweze kuona raha za shuhuda. Afu umekaa sekunde, umekaa baada ya mwezi au baada ya wiki au baada ya muda fulani, au unaanza kuziona hey, kazi za giza zinasimama. Usikate tamaa. Muda mwingine majaribu makubwa yanakuja kwa ajili ya kutupeleka eneo kubwa. Mtazame jirani yako, mwambie majaribu makubwa yanakuja kutupeleka maeneo makubwa.
Majaribu makubwa yanakuja kutupeleka kwenye maeneo makubwa.
Biblia inasema akapelekwa utumwani, akapelekwa gerezani. Alipopelekwa gerezani akakutana tu na watu wenye shida zao. Ndio maana jifunze kutumia karama na wewe. Sometimes karama ndio zitakazokuunganisha na watu.
Amen.
Unaelewa vizuri?
Amen.
Karama ndio zinatuunganishaga na wakuu. Mimi nakueleza.
Amen.
Wakuu hakuna kingine kinachotuunganisha nao nje ya karama. Tunapokuwa na karama tunakuwa connected na wakuu. Akakutana na watu walioota ndoto akawatafsiria. Lakini anatafsiri wakati mpendwa yuko kwenye majaribu mazito. Yupo kwenye majaribu ya kusingiziwa. Unaweza usielewe umuhimu wa kusingiziwa kama hukuwahi kusingiziwa. Lakini kuna watu ni mafundi, yani wamebarikiwa kusingizia. Wakisimama kusingizia, unasema wow, this is wonderful.
Kabisa. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akiwa kwenye yale kusingiziwa, wakatokea watu wawili. Akiwa kwenye hali ya ugumu, kilio cha ndani. You know, sisi walokole waga tuliagi nje. Yaani ukiona mpaka tumelia nje, yani ujue vimetukuta, vimetukamata.
Kabisa.
Yaani ujue hapo ukimpeleleza mpendo usikie jamani nimeminywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukweli ni kwamba watoto wa Mungu wengi wanaliaga ndani. Usione watu wamekaa hivi wamependeza, Wamevaa nguo nzuri, kiatu kikali, ukikaa hivi unasikia kaharufu fulani ka perfume. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
We mwambie Bwana nipe macho nione bora. Watoto wa Mungu tunaliaga ndani.
Mm.
Kwa sababu sisi mambo yetu hatuyatolei nje kwenda nje. Mambo yetu tunatolea ndani kwenda nje.
Yeah. Mm.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo anasimama kutafsiri ndoto wakati ambao ndani analia, ndani yuko kwenye dhiki ya kusingiziwa, amechafuliwa kila eneo, ajui la kufanya, lakini anatafsiri, anasema ya kwamba kwa muda wa siku 7 mbele wewe utarudishwa kwa mfalme, lakini wewe utauliwa na kichwa chako kitaliwa na ndege.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yes.
Na akamlilia yule mtu akamwambia hivi, ukienda kwa mfalme nawe nikumbuke.
Ndio.
Biblia inasema alipoenda kwa mfalme alisahaulika, kwa sababu sisi hatukumbukwaki.
Mm. Kabisa.
Mtazame jirani yako, mwambie ulisha. Mwambie usitengeneze akili ya kukumbukwa.
Usitengeneze akili ya kukumbukwa.
Ili watukumbuke lazima viwapate.
Kumbuke lazima tuwa.
Wale hawatukumbukagi from nowhere tu kirahisi rahisi. Sisi tunakumbukwa mpaka viwapate.
Mm.
Biblia inasema akamsahau. Alipomsahau siku moja Farao akaota ndoto.
Mm.
Alipoota ndoto akakosa amani.
Mm.
Akatafuta ile maana ile ndoto kwa watu wote akakosa. Baadaye yule mjakazi ambaye alitafsiriwa na Yusufu muda mrefu uliopita, alipomwona Farao ana huzuni, ndio akamkumbuka Yusufu. Yaani baada ya kumwona Farao ana huzuni ndio akamkumbuka kuna somebody.
Mm.
Maana yake ili watukumbuke lazima viwapate, viwashinde.
Ndio.
Na mimi nasema lazima viwashinde ili wakukumbuke kwa jina la Yesu.
Amen.
Yaani akasema hivi, kuna mtu alinitafsiria,
Mm.
alizungumza kauli baada ya wao wote kukosa maana ya ndoto.
Mm-hmm.
Kwa kumbe ili wengine wakukumbuke lazima wakose.
Kabisa.
Yaani wapitie kwenye ukata fulani hivi wa kukosa.
Ndio.
Alafu waseme kulikuwa na somebody.
Yes. Mm-hmm.
Ninakuombea wewe kwa jina la Yesu.
I receive.
Vikawakute, vikawakute, vikawakute.
Ndio.
Hebu sema viwakute, viwakute. Rapa yapa yapa yeka rapa saka leke ripa yapa legetia rangotia jejije jejejia leketopa lezakaya lekataye lekatayaba ye ramanda zaya. Sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa hiyo ili watukumbuke basi viwashinde. Na mimi nasema suni tu watakukumbuka.
Amen.
Maana vinaenda kuwashinda suni tu.
Mm.
Kama Mungu wangu aishivyo.
Amen.
Katikati ya ndugu zako suni tu watakukumbuka. Hebu sema, sema, lazima viwakute kwa damu ya Yesu.
Amen.
Nyanyua mkono wako juu.
Amen.
Yule Mungu anayenitambulishaga baada ya watu kuwa vimewashinda na wakanitafuta, yule Mungu ninamuamuru ndani ya maisha yako,
Ndio. Ndio Baba. Mm. Mm.
namna ile anayofanyaga ndani yangu akafanye ndani yako.
Yes. Yes.
Ule upako alionipa na kiatu kile alichonipa cha upako, ninakuvesha kwa jina la Yesu.
Mm. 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 Amen.
Baada ya kuwashinda
Oh.
wakalisake jina lako akilini mwao,
Mm. Mm.
wakasake ulipo ni wapi, na wakufuate mpaka nyumbani kwako, waje wapatane na wewe kwa jina la Yesu, na ikawe life kwa damu ya Yesu.
Yes. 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 Amen. Amen. Amen.
Ninaweka njia ngumu kwao, njia nzito, ili wakufikirie kiurahisi.
Mm. Mm. Ndio.
Ninaweka njia nzito, njia ngumu zisizofikika, njia nzito kila eneo, Wakikaa tu kwa damu ya Yesu, jina lako liwe la kwanza akilini mwao, jina lako liwe la kwanza moyoni mwao, kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Wakukumbuke wakati wa usiku
Yes.
na wakukose mpaka usingizi. Usingizi usiwapate kwa ghafla, usingizi ukae shida kwao.
Amen.
Karebadazakatayabate.
Amen.
Anza kuona, anza kuona, anza kuona, anza kuona kile Mungu anaenda kufanya. Kuna Mungu anaenda kukifanya, kuna Mungu anaenda kukifanya hiki kitu, na utashangaa, na utashangaa, na utashangaa. Ni muda mchache tu na kuagiza, ni muda mchache tu na kuamuru. Ni muda mchache tu watakurudisha, ni muda mchache tu utakwenda mbele, ni muda mchache tu, ni muda mchache tu watakuongelesha, ni muda mchache tu watakuwa chini ya uvuli wako, ni muda mchache tu watakula makopo yako, ni muda mchache tu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hii anointing nimeachilia juu yako, juu ya familia yako, juu ya uzao wako, juu ya mume wako, juu ya watoto wako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Receive it, receive it in Jesus name.
Amen.
Biblia inasema kwamba ndipo akakumbukwa. Muda mwingine unapotaka kukumbukwa, haina haja ya kuomba maombi makubwa sana. Omba maombi mepesi tu. Wewe sema, Bwana viwashinde, viwapate, viwashinde. Jina langu likawe la kwanza moyoni mwao, jina langu likawe la kwanza kwenye midomo yao, jina langu likawe la kwanza kwenye fahamu zao na akili zao. Wakilala tu wanione mimi, wakiamka tu wanifikirie mimi, kila saa na kila dakika jina langu likatokee ndani yao, ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu. Na kwa haya maombi niliyoomba juu yako, Mungu wa Israeli tayari amesharelease, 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 ameshaachilia, ameshaachilia. Kama kutaabika, enough is enough. Kama kutoeleweka, enough is enough. Kama kusemwa saa, enough is enough. Huu ni muda wako wa kushine, ni muda wa kushine, ni muda wa kung'aa, ni muda wa kung'aa. Be arise in Jesus name. Be arise in Jesus name. Be arise in Jesus name. Be arise, be arise, be arise in Jesus name.
Amen.
Haijalishi walijiapiza nini au wakatengeneza vitu gani, wakapanga matukio gani, au wakaweka yapi wakaondoa yapi, kama Mungu wangu aishivyo, Mungu wa hii madhabahu, na akadhihirika asubuhi, mchana, jioni na usiku, kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasikia Bwana anasema heshima yako imesharudi. Gonga high five kwa watu watano. Heshima yako imesharudi. Heshima yako imesharudi. Heshima yako imesharudi. Ala mama. Maana Bwana anasema hatutawalazimisha watuheshimu. Wenyewe watajua jukumu lao ni nini kwetu.
Kabisa.
Watatuheshimu. Utaheshimika katikati ya ndugu zako, katikati ya maono yako, katikati ya watesi na adui zako, katikati ya watu wanakuonea mabaya, katikati ya watu wanaokutamania.
Amen. Amen.
Unajua kuna watu wanajua hatutafika mbali, lakini nasema kama Jehova Jireh aishivyo, lazima tufike mbali. Unajua kuna watu wanajua tutaishia hapa hapa, kama Jehova aishivyo, wataona tukifika kwenye maono yetu. Kuna watu wanaelewa vitatushinda. Ninawapa pole kwa damu ya Yesu. Tazame jirani yako, mwambie ninawapa pole. Hebu chukua Sema naandika neno pole juu yao. Ah, haujanielewa? Naandika neno pole juu yao. Naandika neno pole kwenye mioyo yao. Naandika neno pole kwenye fahamu zao. Naandika neno pole kwenye maneno yao, kwenye utashi wao, kwenye nia yao, kwa damu ya Yesu. Amen. Kumbatia watu watatu, nyanyuka juu. Watu watatu, mwambie pokea, pokea, pokea upako. Hehehe. Letieme, letieme. Ando siketi peti kativato zimandoki. Ando rimendando ziande yemande sokata ya mandose. Hora manda zianda ya manda ya mandi rikarabasakatai. Honda remande zovejeberi karamanda ya ma. Hore mande zia yema ya ma. Aishi mpaka ishe.
Amen.
Unaelewa vizuri? Aishi mpaka ishe. Na ikiisha imeangukia upande wetu kwa jina la Yesu. Na hii ni lazima iwe lazima. Hebu simama, sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Lazima, lazima iwe lazima kwa damu ya Yesu. Aishi mpaka ishe. Prayer, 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 prayer. Rakata ya basaka. Perabaseberekedipai.
Lazima ya jina la Yesu.
Lekarabasaka. Lamando rebadazia. Olabasaparama. Yekeripayama. Rapayabasia. Oramandozia. Rebasakata. Lakatarabodia. Orabasaka.
Nikiisha tutakuwa tumechukua ushindi katika jina la Yesu.
Yekaramandozia. Labasoperikatia. Yebadozipa. Rebasakata. Prayer, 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 prayer. Yakarabazaya. Arabamamamama. Yebeti, yebeti. Lekata yemando. Rebasakata. Remanda titoya. Repadosekatia. Lekata yema. Yeketizo. Yeketizo. Handaramandozaya. Prayer, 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 prayer.
Yako. Madirisha mbinguni yako wazi kwa ajili yako. Omba lolote utakalo, lolote utakalo. Pastor Margaret, omba lolote utakalo, omba lolote utakalo. Mungu yuko hapa kukusikia. He is here. Omba lolote utakalo, omba lolote utakalo. Mungu yuko hapa. He is here. Prayer, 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 prayer. He is here. Yupo Mungu aliye hai mahala hapa. Omba lolote utakalo. Prayer, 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 prayer. He is here. Yupo Mungu aliye hai mahala hapa. Omba lolote utakalo. Lekatara Rebasaka, Mekarabadaya, Ivera Sataye, Lebadabadaya, Marakatayaba, Mekerikadia, Makalepaye, Lezoporika, Rebadozia, Makarabasata, Navazepia, Napezepekitia, Nizeperekadia, Borekaya Gadagadagaba, Nezupekitikata, Lasokova, Rasokova, Rabasata, Lebato, Vanto Vanto, Amagado Bera, Lescovare, Lekodieza, Madaraba, Desepera, Dovai, Dovai, Rekataya, Yepaya, Yehe, Oh, Pasa, Repaya, Ramandose, Lekate, Ye, Pose Kataye, Rageta Raka, Noveketi Perakotose. Le mama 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 mama. Opereka de Kaye mandozia taye mai la matozea maya orabazebe kataya le mande badobe kale kidibeli zopudai bando varando zebai obarabazaya kaya landele ale kayema kaima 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 orabasakataye orabasakataye irandovea darande rakete kete katakata badaye oribando Mbele yako ninakiona kijito, ninakiona kijito kikubwa sana, na muonekano wa kile kijito ni kama kijito cha alfajiri. Ni kijito kikubwa sana, na kile kijito kilikuwa kimehudhuriwa na ndege wa kila aina ambao walikuwa wakishuka kwa makundi, na haya ni makundi kama ya aina tatu: kundi la kwanza, kundi la pili na kundi la tatu. Ndipo Roho Bwana akanichukua wakati huu, nikatazama angani, nikawa ninaliona jua linalochomoza, jua linalochomoza, jua linalochomoza, jua linalochomoza. Lakini wakati huu nilipokuwa nikitazama uso ulikuwa hauonekani, kilikuwa ni kichwa kisichokuwa na uso. Ndipo Bwana akanieleza ya kwamba kuna nuru iliyokuwa imezimika juu yako, kuna nuru ilinyang'anywa juu yako, lakini anasema ameachilia hii nuru, na utatembea kwenye hii nuru, utatembea kwenye hii nuru. Anderekedizekedikayama ya, na utatembea kwenye hii nuru kwa namna ya ajabu sana. Na anasema sogea kidogo, nyanyua mikono juu. Anasema anaachilia upako wa kuua wachawi. Kwa neno lako wachawi wataanguka, na kwa neno lako wachawi watakufa. Kwa neno lako wachawi hawataishi. Na sura walioiba ninairudisha leo kwa jina la Yesu. Nairudisha kwa jina la Yesu. Na ule mwangaza wa jua, jua la Mungu likawa sehemu yako. Ndipo Bwana ananieleza hiki ulichokiona juu ya jua ni sawasawa na ile ndoto aliyoiota Yusufu. Akasema, ninaona jua na mwezi pamoja na nyota vinaniinamia. Akasema ndivyo itakavyotokea juu yako. Ili neno halina tofauti na ile ndoto ambayo aliiota Yusufu. Utapitia hatua za Yusufu, safari yako ni ndefu sana. Msome Yusufu, safari yako ni ndefu sana. Msome Yusufu, safari yako ni ndefu sana. Msome Yusufu, safari yako ni ndefu sana. Utaona utukufu wa Mungu, lakini kwenye njia ndefu mno. Utakayopitia haitakuwa tofauti na Yusufu atakayopitia, aliyopitia. Lakini kwa ajili ya utukufu wa Mungu, Mungu atakuokoa sehemu ya kuangamia. Utarise, utatokea, utasaidia hata wale ambao wakati huo hawakuelewi. Kwa mkono wako utakuwa mkuu juu yao, kwa mkono wako utawashibisha wao, kwa mkono wako utawahifadhi, kwa mkono wako utawalisha, nao watajikusanya, watajiweka kwako, watajikusanya, watajileta kwako kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Imeshakuwa kwa jina la Yesu. Ramanda remande degedigadabadabadaba. Nyanyua mikono juu. Remande degedigada yemandu zebadai. Ondara mando zekiri mande dada zayakaya. Hii neema ikawa juu yako kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, in Jesus name. Andelangedegedekata yamanda soge kwa hapa. Lekata yemandodoko. Watu wa Mungu, nyanyua mikono juu.
Kwa huyu dada, sema kwa jina la Yesu, tetemeko unalotaka kuingia kwenye hii familia, toweka, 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 tetemeko, toweka, toweka, tetemeko, toweka, toweka. Omba hivyo, omba hivyo. Rabasakata reparakataya lemando bebarabadaya lekarabazakate.
Kila tetemeko, toweka, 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 tetemeko, toweka.
Shetani badala ya kuitikisa familia yako, Mungu ataitunza. Badala ya kuitikisa familia yako na kuivunja familia yako, Mungu ataitunza. Badala ya kukatika vipande vipande, yule Mungu wa Israeli ataitunza familia yako, wewe na mume wako pamoja na uzao wako, kwa jina la Yesu. Na hili tetemeko ninalifuta kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kama ninapoamuru tetemeko liondoke hapa, pia tetemeko likaondoke kwenye familia yako kwa jina la Yesu. Badala shetani aharibu familia yako, badala shetani avuruge familia yako, familia yako hakuna mtu wa kuivunja, hakuna mtu wa kuivuruga, hakuna mtu wa kuiangusha, hakuna mtu wa kuichafua. Ninabariki maelewano, nabariki umoja, ninaleta upendo kwa jina la Yesu. Lakatarapa lekerebasaye leketarabasaya orebasakata. Ndoa zikajengwe, na achilia upako wa ndoa, ndoa zikajengwe, familia zikajengwe, familia zikaimarike. Sisi na familia zetu tutamtumikia Mungu aliye hai. Sisi na ndoa zetu tutamwabudu Mungu aliye hai kwa jina la Yesu. Kendere karabaseketi. Hakita kushinda chochote kile, binti yangu. Ena lemando seketi namando berabasakata ya. Hakita kushinda chochote kile. Mungu augeuzaye uchungu kuwa amani, na anasema Mungu aliyekuokoa, aliyekusaidia katika nyakati ambazo kuwa na mtu wa kukusaidia, yule Mungu wa Israeli yule anasema hivi, na kwa mkono wangu, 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 na kwa mkono wangu utanyanyuliwa na utaketishwa mahala pa utulivu, mahala pa utulivu. Na achilia utulivu wa akili yako, na achilia utulivu wa akili yako, na achilia utulivu wa akili yako kwa jina la Yesu. Na yoyote yale yanayoendelea juu yako ninayabadilisha, na achilia amani, na achilia amani kwa jina la Yesu. Ninaponya yote. Shout amen. Andaramando zeketike. Andere badoze badi bedi karamando ze. Nimekubariki mwanangu. Hebu mlete na mtoto, mlete na mtoto. Kuna shambulio juu yake. Mlete, mlete, mlete. Endaramando seketarama. Ya pasakata ya baza. Kwa sababu mtoto alipatikana madhabahuni. Erabasakata. Kwa maombi ya madhabahu Mungu akakusaidia. Rapasakata. Basi huyu mtoto hakuna mkono wa kichawi utakaomweza. Nyakati za usiku atalala vizuri, hakutakuwa na changamoto zozote zile juu yake, na yale yaliyopangwa juu yake ninayaharibu kwa jina la Yesu. In Jesus name I pray, amen. Mungu abariki watoto wako, Mungu abariki watoto wako. Mikono ya adui haitakamata watoto wako, haitakamata familia yako kwa jina la Yesu. Anderipaya baseketi Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Unapokata tamaa ndipo Bwana huanza. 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 Bwana ataenda kuanza ndani yenu isivyo kawaida, na Bwana ataenda kuanza juu yenu isivyo kawaida, kwa utukufu wa jina lake. Mshike jirani yako mkono, mwambie hongera, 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 hongera. Mwambie hongera, mkumbatie, mwambie hongera, mwambie hongera, mwambie hongera. Mwambie arise, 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 arise. Mwambie arise, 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 arise. Mwambie arise, arise. Elohim, Elohim. Mshukuru Mungu, paza sauti shukrani. Kuna mambo mengi yanaenda kutokea. Barabasakata, barabasakata, baraba, barabasakata, barabasakata, barabalekadaragadegedegadabatabadaba, barakadagadagadegedebagidagadaya, mandaregadegadigadigadigadebadaya, korabazakatarabakokoribadigada, legederegedijebeketaiba, ore ore zaya badazaya, likatare badara badayaba, ufarete zabadayaba, ondareba dosianto varandeze, hendaribandeze bakatayama, orabasakatayaba dekejikaraba, iye baba baba baba, yakataraba dezeketi. Nilipokutazama niliona kuna likapeti linatokea kwako. Ni likapeti ambalo muonekano wake ni kama zile red carpet. Muonekano wake ni kama zile red carpet, ila zinatokea miguuni, na ilikuwa ni kapeti kubwa sana. Lakini katika lile kapeti
Baba, ninakuinua. Baba, ninalibariki jina lako.
kulikuwa na majina,
Ninakutukuza. Ninakushukuru Bwana.
na miongoni mwa jina ambalo lilikuwa limetokea, Bwana akanieleza hivi:
Baba, ninakushukuru. Baba, ninakuinua. Baba, ninakuinua.
hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi,
Baba, ninakuabudu.
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
Baba yangu wa mbinguni,
na Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji.
jina lako litukuzwe.
Na Roho wa Bwana alipotulia juu ya uso wa vilindi vya maji, akasema, na iwe nuru, na nuru ikawa. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Na Roho wa Bwana akasema, na iwe nuru, nuru ikawa. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Bwana Mungu naye kuabudu kwenye ukiwa na utupu, ukajaze kwa huyu mama kama ulivyonieleza namna unavyoenda kumtangazia. Unaenda kutangaza sana, unaenda kutangaza, lakini ukiwa na utupu uliweza kuondoshwa kwa Roho Mtakatifu.
Sema na iwe nuru. Kila nitakachokisema na ndicho kikawe juu yako kwa jina la Yesu. Kama vile alivyosema na iwe nuru, nuru ikawa. Ninatabiri kwa jina la Yesu, na ikawe kama vile unavyohitaji, kama vile unavyotarajia, kama vile unavyongojea, kama vile ulivyoomba kwa jina la Yesu. Lakini katika ulimwengu wa roho ninaona kuna kitanda kinatoka nyumbani kwako kikiwa na mtu juu. Hebu simameni watu wa Mungu, simameni, nyosheni mkono kwa huyo mama, sema Mungu wa hii madhabahu. Sijakuelewa bado. Sema Mungu wa hii madhabahu.
Mungu wa
Sema tena Mungu wa hii madhabahu.
Mungu wa hii madhabahu.
Sema tena Mungu wa hii madhabahu.
Mungu wa hii madhabahu.
Hiki kitanda
Hiki kitanda
kinachotolewa
kinachotolewa
nyumbani mwa huyu mama kikiwa na mtu juu, tunakirudisha kwa jina la Yesu.
nyumbani mwa huyu mama kikiwa na mtu juu, Kwa jina la Yesu.
Tunakirudisha kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tunakirudisha kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tunakirudisha kwa damu ya Yesu.
Kwa damu.
Tunakirudisha kwa jina la Yesu.
Kwa jina
Kwa damu ya Yesu. Prayer, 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 prayer. Rakasaka. Lekarabasakata. Lekarebadederekedi. Repayabasakada. Remamamamamama. Lekaridezirema. Lekatarabaze. Lekarabasaka. Lakatareba. Arebasakarama. Yekarabasaka. Lekalekatayema. Ora mama mama mama. Ninakikataa, ninakikataa hiki kitanda, hakitatoka nje kama Mungu wangu aishivyo, kwa damu ya Yesu, kama Mungu wangu aishivyo, kwa mamlaka ya kinabii, ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakataa, ninakataa. Lekalemando teketi halakata hara hara yeka reba ze ye oreka rapa yaba lekataya rekadia lakasaya rabasaya lakataya labasa lekata lakata lokodo mandere heha laka yebasa lekadia mandera haya yekaraba obaba mama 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 anderekedekede kadayaba. Kila kilichoagizwa kikukanse, kikufute, kinaenda kufutwa chenyewe. Kila kilichoagizwa kifute familia yako kinaenda kufutwa chenyewe. Kilichoagizwa kifute chochote kile cha kwako kinaenda kufutwa chenyewe. Watoto wako hawatafutwa, uzao wako hautafutwa, mume wako hatafutwa, ndoa yako haitafutwa. Hakuna kitanda kitakachotolewa nje kwa jina la Yesu. Kama Mungu wangu aishivyo, Mungu huyu unayemtumikia na aende juu yako kwa jina la Yesu. Na kwa sababu hiyo, congratulations. Na kwa sababu hiyo congratulations. Na kwa sababu hiyo hongera. Wengi watatoka mbali watakuja kuona nini kimeanza kwako. Wengi watatoka mbali watakuja kushuhudia nini kinaendelea kwako. Wengine hautawajua, watapewa habari zako, ni nini kimetokea kwako. Wengine ulifahamiana nao kwa muda mrefu, wataambiwa ni mama fulani. Hey, rapa ya pase eleketisheketiko rapa zaya. Na achilia upako kuwa utakuwa popote utakapokuwa. Ninaachilia upako uamsho, upako uamsho, uamsho uchumi wako, uamsho ndoa yako, uamsho kiroho chako, uamsho maombi yako. Naachilia uamsho, uamsho karama na kipawa. Naachilia upako uamsho, uamsho nguvu.
Wengine watatoka mashariki, wengine watatoka magharibi, watakuja kwako. Ande tekete kata. Maana waliyempiga ameshinda. Lekata ya baze, waliyeshindana naye amewashinda. Lekata ya bazakata. Nenda utashinda zaidi ya kushinda. Nenda utashinda. Wakubali utashinda, wakatae utashinda. Wakubali watashindwa, wakatae watashindwa. Wewe ni impossible. Kama ninavyoachilia upako kwake, na achilia upako kwako, na achilia upako kwako juu ya familia yako, juu ya ndoa yako, juu ya uzao wako, juu ya uchumi wako, kwa jina la Yesu. Amande beke kata yaba. Na Mungu anaenda kuinua vyote vilivyoshuka. Amesema anaenda kuinua vyote vilivyoshuka. Na kwa sababu walikuwa ni watu wa kujaji sana juu yako, Mungu anaenda kuwajaji wao. Na baada ya muda mfupi watasimulia, utakuwa ni story mdomoni mwao, utakuwa ni story katika vinywa vyao. Hey, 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 hey. Hata ndugu Bwana anasema watakuita orabazeketia. Wengine watakuja kukutembelea kwa ghafla, waliokata mawasiliano kwa maneno, Bwana anasema watajileta wenyewe pia. Rapaya, kama Bwana atakavyofanya kwa mama huyu, na akafanye na kwako kwa jina la Yesu, akafanye na kwako kwa jina la Yesu, katikati ya ndugu zako, katikati ya familia yako, nasema Bwana akafanye, ukainuliwe juu, ukawe ufunguo wa familia yako, ukawe ufunguo wa familia yako kwa jina la Yesu. Ebarakataya, nimekubariki mwanangu, mabaya yaliyopangwa nimeagairisha, nimeachilia baraka. Nenda ukastawi, nenda ukanawiri, ukauone wema wa Bwana. Mungu akufute machozi kwa yote unayopitia. Wema wa Mungu ukasimame na wewe. Mungu wangu akajua kukuinua. Mungu wangu asikushushe. Mungu wangu akakuthibitishe kwa jina la Yesu. Amen. Mpige Bwana Yesu makofi. Mpige Bwana Yesu makofi. Mpige Bwana Yesu makofi. Tumegairisha yote juu yake na tumeandika yote juu yake. Tumegairisha yote juu yake. Tumeandika yote juu yake. Ndivyo ninavyogairisha yote mabaya juu yako, na ndivyo ninavyoandika yote mema juu yako. Ninafuta nikiandika, ninafuta nikiandika kwa jina la Yesu. Kama unanielewa, luka juu, shout fire, shout fire, shout fire, shout fire. Ay, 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 ay. Mungu wangu akubariki, Mungu wangu akuinue. Nenda ukastawi, nenda ukanawiri, ukawe shujaa katikati ya kutaniko kuu. Mtu yoyote atakayesimama kukuzuia, nenda ukamzuie wewe. Watakaosimama kukupepusha, nenda ukawapepushe wao. Watakaosimama kukusema, wao wakakuhadisie. Pokea kuwa gumzo, ukawe gumzo juu ya maadui zako, juu ya familia yako, watu wa kwenu ukawashinde, watu nje ya kwenu ukawashinde, wachache wa familia yako mkashinde maelfu, ukawe kichwa si mkia tena, kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea zaidi ya mara 7, pokea zaidi ya mara 10, pokea zaidi ya mara 1000. Simba wa Yuda amenguruma, wachawi watapata tabu. Simba wa Yuda amenguruma, waganga watapata tabu. Simba wa Yuda amenguruma, watu wa giza ole kwao, ole kwao, ole kwao, ole kwao. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Shout